Mchezo ambao tumecheza pamoja na Mchungaji Mika pamoja na baba yake Mchungaji Ngusa na wengine pamoja na Mchungaji Bisara wakati wa vijana wetu. Lakini mchezo mwingine ambao nilikuwa nimeupenda sijaufanya siku nyingi ni mchezo wa kuogelea. Ningekuwa kwenye mashindano ya kuogelea nafikiri ningevunja rekodi. Nilikuwa na miaka 15, wale wanaofahamu lile bwawa la Ibadakuli, mimi pamoja na kaka yangu tukalivuka kwenda na kurudi. Mimi nilichoka kweli na misuli iliniuma kweli, lakini kaka yangu alinisaidia sana. Kwani kwa namna gani tunaweza tukaibua vipaji? Haya mengine tunapozungumza kanisani yanaweza kuonekana ni bure, sio kitu, lakini kwa vijana ndiyo yanayowakuna, yanayowasaidia. Marehemu Stephen Kanumba wakati yupo kanisani pale Chang'ombe, mimi nilianza kumwambia mchungaji wake, nikamwambia kwamba huyu anaweza kufanya vizuri zaidi katika kanisa kama akisaidiwa, tukawa na watu ambao zile stories za Biblia akaziigiza ikaonekana kuwa ni vizuri sana. Leo hii tuna waigizaji wazuri sana kutoka Nigeria wanaoigiza filamu za Kikristo tu, si ndio? Kwa namna gani sisi vijana wetu tunaweza tukawasaidia katika makanisa ili kusudi waweze kuigiza? Mchungaji Alon Maliuta sasa hivi anazeeka na anastaafu hivi karibuni, lakini alikuwa na igizo moja zuri sana la Kikristo ambalo likichezwa linawasaidia hata wengine katika mikutano ya Injili, wanaona uhalisia, wanakuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya igizo hilo tu. Sasa mimi ukinipatia mimbari ndio ugonjwa wangu, naanza kusahau na safari yangu. Nahitaji nikomee hapa. Niwahamasishe, niwasihi sana, na hasa viongozi wa makanisa, tuwafuase vijana, tuwaandae vijana, tuwapatie nafasi vijana. Wanayo nafasi kubwa. Wakipewa nafasi katika kanisa la Bwana, tutaona vile ambavyo wanaweza wakafanya vizuri. Nimeeleza mara nyingi, mimi wasingelikuwa watu walionifuasa na kunisaidia tangu nilipokuwa mdogo, nisingefika mahali hapa ambapo nimefika. Na kwa sababu hiyo ni wasihi sana ya kwamba tufanye tuwezalo tuwafuase vijana, na hawa vijana wanaweza wakafanya kazi kubwa sana katika kanisa. Nimetumia mfano wa Daudi katika Samueli ya kwanza sura ya 16 mstari wa 14 hadi wa 25, na nimeeleza ule mstari wa 18 vile ambavyo tunasoma sifa za Daudi alizokuwa nazo hata kabla hajawa mfalme. Kwa Mungu awabariki sana vijana, Mungu awatie moyo, Mungu awainueni sana. Lakini ni wajibu wetu sisi viongozi wa kanisa kukubali kuwafuasa vijana ili kusudi waweze kufanya vizuri katika kanisa la Bwana. Baada ya maneno hayo, ninatamka sasa rasmi kulifungua juma hili la vijana kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Baba Mfalme wa wafalme, Mungu wa mbinguni, asante mno kwa ajili ya Africa Inland Church Tanzania. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kazi yako ambayo imefanyika mpaka sasa. Tunaona neema yako. Tuna vijana katika kanisa, Tunawaleta mikononi mwako na kuwaombea. Kipawa hiki, zawadi hii tuliyo nayo, utatusaidia kuitumia vizuri ili tuone unavyolisaidia kanisa lako. Juma hili tunalolianza tarehe 4 hadi tarehe 11 tunalikabidhi mikononi mwako. Na Mungu wa mbinguni, ninakusihi sana ya kwamba utatuongoza na utatubariki sana. Utatushika na mkono wako, e Bwana, na utatutangulia kwa kuhitaji wewe. Na wakabidhi mikononi mwako vijana na kuwaombea kila mahali katika dayosisi zetu sita, dayosisi hii ya Mwanza, dayosisi ya Geita, dayosisi ya Mara na Ukerewe, dayosisi ya Shinyanga, dayosisi ya Tabora na dayosisi ya Pwani. Wanapoadhimisha juma hili, utawasaidia sana. Kuna mahitaji ya shilingi milioni 400. Tunahitaji neema yako e Bwana, tusaidie kuzipata fedha hizi ili kazi za idara ya vijana ziweze kuendelea. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Tunakushukuru na kukutukuza sana. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Nisiondoke bila kusema leo ni siku ya muhimu kweli kwa familia yangu. Tarehe 4 mwezi wa 10, miaka 57 iliyopita mke wangu alizaliwa, na kwa sababu hiyo leo anaadhimisha miaka 57. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa vile ambavyo amenisaidia kijana wa zamani, si ndio, kufikisha miaka hii yote. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa. Amina. Kwa niaba ya Dayosisi ya Mwanza, Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Inland Church Tanzania, ninapenda kutoa shukurani za kipekee. Miongoni katika dayosisi sita, sisi Dayosisi ya Mwanza tumepata neema ya kiongozi wetu kutufungulia Juma la Vijana. Tumpigie Yesu makofi. Sasa niombe kijana mmoja Sulemani ufike hapa, niombe binti mmoja afike hapa, sijui ni nani, ni Agnesi. Neno moja mawili, nasema nini juu ya Baba Askofu Mkuu? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Baba Askofu Mkuu, na kwa niaba ya vijana wa Pastoreti ya Makongoro tunasema asante, na tunaona ni neema ya kipekee kwa ajili ya kufungua hii wiki ya vijana kitaifa kupitia katika kanisa la Makongoro. Lakini pia tusisahau, hebu vijana tusimame, tusimame tu vijana, tumwimbie Mama Askofu, tumwimbie Mama Askofu, si ndio? Maana anaazimisha miaka 57, hiyo ni neema. Haleluya. Kakinanda basi kidogo, kaki